The Playlist.
Motra inakuwaje?
Wanaambie brother, niko sawa kabisa.
Uko sawa sana? Au sio? Leo ndo kwa mara ya kwanza tunaonana kwenye The Playlist, na Moko alinipigia simu akaniambia bana, MOTRA anatamani sana kuja kwenye The Playlist.
Yeah. The playlist. Ndio. Ndio, ndio.
Anatamani sana kuja kwenye The Playlist. Leo ndoto imecome true, yeah?
Ndio bro. Kabisa, kabisa bro.
Yeah. Kwa nini sana ulikuwa unatamani kudondoka kwenye The Playlist?
Kwa sababu ni show kubwa afu pia inapendwa na watu wengi na inasikizwa na watu wengi, na pia huwa tunapataga maujanja kutoka kwa watu wengi ambao wanakujaga humu ndani. Kwa hiyo pia na mimi nilitamani na mimi nimwage maujanja yangu kwenye show kubwa kama hii.
Oh yeah?
Yeah bro.
Sawa, kizazi sana. So leo ndo kwa mara ya kwanza na ndoto imekuwa kweli.
Yeah, kabisa.
By the way, happy new year man. Ndo kwanza tunakutana, ya?
Nashukuru, nawe pia.
Yes.
Shakutana nilikujaga basi na kina G.
I mean kwenye The Playlist kukutana hivi in person tunakutana, lakini kukutana hapa kwenye vipaza ndo kwa mara ya kwanza.
Kwenye the playlist. Sawa, ndio. Ndio. Mara ya kwanza ndio bro, ndio.
Yeah. So leo tena ni historia tena nyingine inaenda kuandikwa.
Kabisa bro.
Since tunakutana leo kwa mara ya kwanza, nataka kwanza kuelewa MOTRA ni nani. Tell me a little bit kuhusiana na MOTRA.
MOTRA the Future ni bonge moja ya mtu fulani ambaye ni ana kipaji kikubwa ndani yake na ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi sana kwenye mziki. Yeah, MOTRA the Future, jina MOTRA lina maana more than rapper.
More than a rapper.
Yeah.
Lilikuja vipi hilo MOTRA?
Hilo kipindi nasoma nilikuwa na washikaji zangu ambao tulikuwa nao, yani walikuwa wananikubali sana kila karibu kati ya wiki au weekendi. Tukikutana school lazima ilikuwa tufanyage na michano fulani, tulikuwa tunakutana tu, yani tunafanya tu michano fulani ambayo mimi nilikuwa napiga beat afu kwenye meza afu machelio anachana sometimes na mimi nilikuwa nachana. Kwa hiyo baadaye nilikuwa na uwezo wa kupiga beat kwenye meza nini afu nachana. Kwa hiyo wale jamaa wakawa wameona kwamba MOTRA yani wewe ni more than rapper, unajua zile.
Una vitu vingi ndani yako.
Washikaji zangu wakawa ndo wanapenda kuniita hivyo more than rapper, more than rapper. Mimi nikaona jina kama lirefu sana kama tukulifupisha, nikajiita MOTRA. Ila the Future ililetwa na brother Chindo. Siku moja tukutana kwenye SUA.
Chindo man.
Yeah, tukutana kwenye SUA ile mashindano yale ya SUA. Nikawaga nimeshinda mshindi wa kwanza kwenye season 1 ile. Ndo Chindo akaniambia, MOTRA wewe ni the future. Ndo akanipaga hiyo, kaona mimi nikashikaga hiyo, nikawa inabidi nijiite MOTRA the Future.
Oh yeah, A-Town hiyo.
Yeah bro. Yeah, Arusha ndio.
Yes, ndo hasa ambapo zilipoanzia huko na nini.
Yeah bro.
Oh yeah, ulifanya ngoma na Jinako Koloni, na ni moja kati ya ngoma ambayo ndo nadhani watu wengi sana walianza kupay attention kwa MOTRA the Future, ukiachana na zile ngoma nyingi ambazo ulikuwa unazifanya before, kwa sababu kuna ngoma zingine ambazo pia ulikuwa unazifanya wakati uko A-Town na ulikuwa unatoa video fulani hivi.
Ndio. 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 Ndio bro. Na hata nilivyokuja da nilifanya ngoma nyingi kama na kina Ruby.
Yes.
Nilifanya ngoma na Banazoro.
Yeah.
Nilifanya remix ya Mwana FA ile.
Mwana FA ukafanya ya Diamond.
Nikafanya hii ya Diamond ya juzi sema.
Yeah. Oh yes. So nasema zile za mwanzo wakati uko A-Town zile kabla hujaja Dar es Salaam hasa.
Arusha, Dar es Salaam ndio.
Yes, ulikuwa unafanya zile na nini? Production kule zilikuwa vipi? Na maana ulikuwa unakuja labda mjini una record then unarudi A-Town au ilikuwaje? Vitu gani ambavyo vilikuwa vina happen?
Hapana, mimi nilivyoondokaga Arusha nilikuja huku kabisa.
Mazima.
Nikaamua kuja mazima, lakini mara moja moja nikawa nikirudi kule pia nakutana na wenzangu, tunaendeleza hustling sometimes, na kakaa kule narudi tena huku hivyo hivyo mpaka nikajikuta nimekuwa mzoefu wa huku pia zaidi.
Oh yeah.
Ndio.
Kufanya na Jinako ilikuwa ni kwa sababu ya naye A-Town na nini?
Hapana. Hapana, sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu jamaa walikuwa wanaamini uwezo wangu na kipaji changu. Kwa sababu sio kwamba eti kwa sababu kina Jinako anatokea Arusha kama alikutana nao Arusha. Hapana, mimi nimekutana nao huku, mimi nikiwa zangu na hustling zangu na hustle na perform kwenye mashindano mbalimbali, kwenye show mbalimbali na tokea nini.
Oh.
Ndo jamaa wakanikubali, ndo Jinako akawa ananisupport kwa ushauri nini, kina Niki, kina Joe, nikawa nao karibu, wakawa wananisaidia mpaka mambo mengine ya personal, unajua zile.
Yeah.
Basi ndo baadaye wakawa ni mabro bro zangu sana. Nilivyokuwa nimefanya wimbo wa Mwajuma Cha, Sina Koloni ile. Ilikuwa ni ile ili tufanya na Jinako kama remix fulani. Kwa sababu ina origin wake ambayo niliwahi kuifanya, ila ilikuwa ni benga tu.
Oh yeah.
Jinako ndo akanishauri akaniambia kwa nini tusifanye kwenye mfumo wa danso, iwe ni danso fulani ya kuchezeka.
Oh yeah.
Ndo tukafanya hiyo ngoma. Baada ya kufanya hiyo ngoma Jinako akaona tu, kwa nini sasa sikupigie chorus, sababu naona mimi kama nikikaa hapa ina fit.
Inaenda.
Yeah.
Oh yeah.
Ndo akapiga pale.
Ilibadili nini?
Mbadili mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Kwanza unajua watu walikuwa wameniwekeaga kama MOTRA the Future ni msanii mmoja wa rap afu mgumu kinoma, unajua ni hip hop fulani. Lakini hiyo ilifanya pia Niwe na urahisi wa mimi kuchange na kwenye mziki wangu.
Ngumu sana.
Kama mimi sasa hivi naweza nikafanya mziki wa aina yoyote watu wakanielewa, kwa sababu tayari Sina Koloni iliwahi kuniondoa kwenye yale mawazo ya watu kwamba mimi ni msanii fulani mwenye misingi, yeah.
Wa category hiyo. Oh yeah. Unafikiri
Lakini ndio hivyo, yani nilikuwa naelezea kwamba yani imenifanya kwamba hata wimbo kama Maji Macha Utundu nilivyoachia ni wimbo wa tofauti kabisa ambao hata uswazi
Yeah, hata Uswazi pia. Nilikuwa nakuja huko Uswazi pia na yenyewe ulienda mbali sana. Sio Motra yule ambaye watu walivyokuwa wanafikiria hivyo.
Ilikuwa ni kabisa.
Mziki unakuwa unabadilika na nini. So yes, tulikuwa tunamalizia kwanza kuchange vitu gani.
Yani ndio.
Moja, unaniambia ilibadilisha mtazamo wa watu kumtazama Motra kama ni rapa mgumu sana na nini. Hiyo ni one.
Ndio.
Ingine?
Fan base pia iliongezeka.
Oh yeah.
Pia sikuwahi kupiga shows nyingi kwenye maisha yangu mpaka nilipofanya ngoma kama hiyo ya Sina Koloni. Nilifanya show nyingi mikoani, nilizunguka mikoa mingi kupitia Sina Koloni.
Oh yeah.
Nilijuana na watu wengi, imenitengenezea pia connection kubwa kama hivi mabro kama nyie hivi mmekuwa na attention ile kwamba nikiwa labda na kitu changu inakuwa rahisi. Yani imenitengenezea urahisi fulani kwenye maisha.
Yes.
Ndio bro.
Uliniambia kwamba ulirudia ile asanteni kwa kuja Mwana FA, wewe ukaita mbishe gani?
Ndio.
Na nadhani ile chupa pia ilifanyika ni A-Town ile.
Arusha, ndio, ndio.
Yes, mazingira wakati yako.
Ndio.
Sasa kwa sababu uliniambia kwamba ulikuja mjini, labda mliweza kukutana na Mwana FA au labda kupitia kwenye mitandao mlikuwa mnaongea, na kama mlikutana au kuongea, reaction yake ilikuwaje? Alikwambia nini?
Kwanza kabla ya kukutana pia nilivyofanya ile aliipenda na akairepost pia. Alafu alivyoirepost aliongea kila kitu, aliweka kila kitu wazi pale kwamba mimi namruhusu kufanya mpaka video, namruhusu kufanya hata show, namruhusu kuweka wimbo popote pale yani. Hangaike nao vyovyote anavyoweza sababu ni wimbo mkali, nimemruhusu kwa vyote. Na baadaye kuna siku nilikuja akanichukua, tukawa tumehang naye tu siku hiyo nini, piga naye mastori, akanishauri vitu vingi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo reaction yake ilikuwa nzuri tu na naona alinisupport, na hata mpaka leo nikikutana naye naona tu ni bro ambaye ananisupport hata kwa ushauri na nini. Yeah, ndio bro.
Oh yeah. Na hii hapa ya Diamond ya Waka ambayo iko na Rick Ross, na yenyewe imetokea reaction yoyote ile labda Mondi na nini kupiga story?
Hapana, ila unajua mimi Mondi namkubali kwa sababu pia Mondi na yeye pia ananikubali, ashaye kusema ananikubali, anatamani tufanye ngoma siku moja. Ya kuona mimi pia nilikuwa nimetengeneza wimbo kama kumkumbusha tu na kumuonyesha kwamba bado nakukubali na bado natamani kufanya ngoma nawe siku moja.
Haijatokea hiyo.
Haijatokea lakini nafikiri itatokea. So unajua bado tunaishi.
Oh yeah.
Yeah bro.
Tarehe 7 ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2015 kwenye channel yako ya YouTube uliupload video ya kawaida sana.
Ndio.
Nadhani ile video kama ilichukuliwa na kamera basi ni kamera ambayo yenye uwezo mdogo sana, au inawezekana mlikuwa mnaichukua na simu, kitu kama cha namna hiyo. Na katika hiyo video title yake ni Motra, Ghetto na Machizi, afu Matizi. Wale wana ni kama vile mlikuwepo Ghetto, A-Town, Arusha na nini, mna hustle kupenya kwenye mziki na nini. Alafu sasa hivi wale wana wako wapi? Kama vile haujaenda nao hivi.
Haikuwa Arusha ile.
Ilikuwa ni wapi?
Ile ni Dar, Gongo la Mboto chini huko kabisa.
Da hapa.
Kwenye kile chuo kinaitwa chuo cha Nairobi nini kinaitwa sijui.
Kampala University.
Kampala University kule.
Yeah.
Sawa, au ni washikaji zangu ambao walikuwa wanasoma kule, ambao baadhi yao nimetoka nao Arusha, ni washikaji zangu.
Yeah.
Na sio kwamba wote hapo ni wasanii, wasanii hapo walikuwa sijui wawili, ila wengine walikuwa ni washikaji zangu. Kwa hiyo kipindi kile unakuta umehaso nini sana, sometimes unatamani ku refresh mind, na wapigia washikaji zangu wananiambia tuko sehemu fulani, labda chuoni kama hivyo, nawafuata nakaa nao labda ile weekend, labda Jumamosi, Jumapili, Jumatatu narudi zangu kuendelea na shughuli zingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tulichukuaga hiyo video ndo tukai upload.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio.
Lakini katika hiyo video wakati una rap, hiyo ni way back muda huo, kuna line ulikuwa unasema kwamba nikimbishi ni money flow, kitu kama cha namna hiyo. Na ukasema like kalisha ma fake MCs wote. Niambie kuhusiana na hiyo line, nikimbishi kalisha ma fake MCs wote, nikimbishi money flow, au ilikuwa na maana gani?
Nilikuwa namkubaligi, sio nilikuwa namkubali jamaa, namkubaligi sana sababu ana uwezo mkubwa. Hata juzi nafikiri siku kama mbili nilikuwa naye, yani mtu fulani ambaye yani nikikaga naye ana mawazo pia tofauti, yani tofauti na vile watu wanavyofikiria kwamba ni mbishi, ni anapenda kuchana watu na nini, lakini kuna sometimes pia ukikaa naye mkipiga story ana mawazo mazuri ambayo sometimes anakuwa anakujenga yani mtu. Na mimi kipindi hicho mimi tayari nilikuwa niko Kilingeni na chana sana Kilingeni, isha chana Kilingeni kinoma pale. Kwa hiyo walikuwa ni watu fulani ambao wananikubali na wakubali pia. Ya, kwa hiyo kipindi hicho mpaka nachana hivyo ni mtu ambaye nilikuwa tayari niko naye karibu.
Yeah.
Ndio.
Mziki wako pia umekuwa unaenda unahamahama, sio Motra yule ambaye amekaa kwenye dancehall kama alivyokuwa kwenye Koloni, kama alivyokuwa yule jamaa ambaye ana rap ngumu sana na nini.
Ndio. Ndio bro. Ndio.
Ulienda kwenye mziki wa Uswazi, na hata hii hapa ngoma yako mpya Mwajuma cha Utundu ni mikato hiyo hiyo. Kwa nini like ulienda kwenye ule mziki wa Uswazi? Kule ulikuwa unatafuta kitu gani na nini?
Mi nachoamini kwamba nilikuja kugundua kwamba inabidi kwanza mziki wangu upenye kwenye masikio ya watu wengi ambao ndo jamii yangu ambayo inanizunguka. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilivyotengeneza wimbo kama Uswazi, ilikuwa ni wimbo kwa ajili ya kuelezea jamii yangu. Yaani kuna mambo fulani ya kusutana, nini, yani umbea umbea, mambo fulani ya udaku yale. Nijaribu kuwa na kuyaelezea. Lakini kwenye Mwajuma cha Utundu nimejaribu kumuelezea msichana ambaye ni anatokea Uswazi, ambaye mimi ni chaliwa kishua, nimempenda mtoto ambaye anatokea Uswazi, no matter what, bila kuwaza, yani chochote kitakachotokea niko tayari. Nikaamua kujikuta nimefall kwa huyo dem.
Huyo mtoto huyo.
Yeah.
Dogo Janja inaonekana na vibe sana na ngoma zako mara nyingi kwenye social media, anaweza kaposta video clip akawa na vibe na ngoma zako na nini.
Ndio.
Tell me kuhusiana na wewe na Dogo Janja, mna ukaribu wowote na nini au ni kwa sababu ya A-Town spirit ndo maana?
Hapana, ni mshikaji wangu kinoma Dogo Janja. Muda mrefu sana. Nakumbuka hata wimbo kama Yote Maisha nilofanya kwa P-Funk pale, ambao nilifanya na Banazol. Ilikuwa ni project ya Brother Madi, na Madi ndo aliniruhusu kufanya ule wimbo. Lakini kukutana mimi na Madi nilikutanishwa na Dogo Janja pia.
Oh yeah.
Kwa sababu Dogo Janja ni rafiki yangu, tumekuwa tukifanya mambo mengi pamoja, tumehang studios pamoja, hata kwenye maisha ya kawaida tunakuwa pamoja.
Yeah.
Ya, ni mshikaji wangu kinoma.
Oh yes.
Ndio bro.
Kwenye DP yako ya Instagram kuna kama ile crown, kama like ya ufalme hivi na nini umeiweka pale.
Ndio.
Ni kama vile like unaonesha wewe ndo mfalme na nini. Yes, niambie kuhusiana na hiyo.
Kwenye swala la masuala ya rap, unajua mimi najiaminia, unajua jina langu mimi ni MOTRA the Future, lakini na AKA nyingine, isia daddy ya father ya papa ya dingili, baba yako.
Yeah.
Unajua baba sometime ni, yani sio sometime, baba mara nyingi huwa anakuwaga ni mfalme, yani ni kwenye nyumba anakuwa ni mfalme.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nakuwa mimi ninavyokuwa najiona kwa upande wangu, unajua kila mtu ana upande wake anavyofikiria.
Yeah.
Kwa fikira ya upande wangu nafikiria kwamba, sio nafikiria na naona kwamba kwenye hii game pia mimi ninaweza mambo mengi kinoma kwenye hii game, yani ya mambo ya marap, sijui nini, nishafahamu mambo mengi. Kwa hiyo mimi ni mfalme, yani mimi ni mfalme kwenye hilo swala.
Unawaoneshea. Oh yeah. Ni mfalme kwenye rap.
Yeah bro. Kwenye masuala ya rap, masuala ya muziki naona kwa ujumla, kwa sababu pia mimi nimejikuta naweza kuwa mama, naweza kufahamu mambo mengi kwenye muziki.
Oh yeah.
Ndio bro.
Tell me kuhusiana na Mwajuma Chautundu. Wazo gani ambalo lilikupitia mpaka ukasema like bana kuna mtoto mmoja wa Uswazi hivi ana mambo yake hatari sana, inabidi kama nije nimchoree ngoma hivi?
Yani unajua si mara nyingi tunakuaga tuko studio. Kwa mfano kama mimi na mabraza labda weusi hivi. Siku hiyo tulikuwa mimi na Jinako studio wanene pale. Nikamkuta Regi ndo anatengeneza hiyo beat ya Mwajuma cha Utundu.
Yeah.
Tuka vibe nao katika kujikuta tumeimba imba pale, mara ikatokea idea ya Mwajuma cha Utundu nini kivunja jungu nini, tukaanza kuandika andika pale. Ndo tukajikuta tumepata hiyo chorus mimi na brother Jinako. Mimi nikaingiza hiyo chorus nikaondoka. Kesho kutwa yake nilivyokuja nikawa nimekuja tayari na verse zote, kwa hiyo nikaingiza tu hiyo verse yani.
Oh yeah.
Ya, haikuwa sio kwamba eti ni idea kwamba eti ni true story kwamba sijui nina DM sijui kule, haikuwa hivyo, ila ni idea tu ilitokea pale nikaichorea.
Oh yeah.
Ndio bro.
Na video nimeona imefanyika tayari na nini na mazingira pia yameendana na ambacho ulichokuwa unajaribu kukiimba na nini.
Ndio.
Tell me wakati mko on set location yule mtoto ilikuwaje?
Kukieleza. Ilikuwa vibe sana. Yani yeye mwenyewe kwanza alikuwa na vibe na sisi, na sisi tulikuwa tuna vibe naye, alikuwa na vibe na kamera, naona tu mambo yalikuwa ni fresh.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah bro.
Sawa. Sasa MOTRA, fanya kama una introduce ngoma yako na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah. Yeah. MOTRA the Future hapa, isia daddy ya father ya papa ya dingili, babako pon the thing. Niko mbele yenu hapa natambulisha ngoma yangu inaitwa Mwajuma cha Utundu. Nimefanya wanene pale, video amefanya mshikaji wangu anaitwa Oki. Na ukitaka kuicheck video unaingia pale kwenye YouTube yangu pale una subscribe and then unaicheck video pale.
Yeah.
Yeah, na pia unaweza kuirequest kwenye radio zote, TV zote, ikiwemo hapa Times FM pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mnaweza mkaenjoy ngoma mpya.
Kizazi sana.
Yeah.
We bebe wako umemsave vipi?
Bebe wangu, sugar sugar.
Mwajuma cha Utundu nini? Sugar sugar.
Yeah.
Oh yeah. Boys and girls, ladies and gentlemen, ilikuwa na MOTRA the Future, kisha kupiga story kibao pamoja na kuintroduce ngoma yake mpya. Listen to this one, then I'll be back na Mwarabu Fighter kwenye the playlist. Do not go nowhere.
The playlist.